Moja, mbili, tatu. Makofi mengi sana, tusimame wote, ishara ya heshima na kuheshimu tendo hili. Asante, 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 asante. Sasa NHIF tawi letu la Yanga limezinduliwa rasmi mahali hapa na mheshimiwa mgeni wetu rasmi, na sisi tunaungana pamoja kama wananchi kutaka sana kuiona Yanga inaendelea kukaa kileleni. Asanteni sana.
Ni katika uzinduzi wa tawi la Yanga NHIF.
Wananchi daima mbele, daima mbele.
Ripoti hii kutokea jijini Dodoma, na haya ndiyo matukio ambayo yamejiri wakati wanachama hao wakifungua tawi hilo.
Moja, mbili, tatu. Makofi mengi sana, tusimame wote, ishara ya heshima na kuheshimu tendo hili. Asante, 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 asante. Sasa NHIF tawi letu la Yanga limezinduliwa rasmi mahali hapa na mheshimiwa mgeni wetu rasmi, na sisi tunaungana pamoja kama wananchi kutaka sana kuiona Yanga inaendelea kukaa kileleni. Asanteni sana, karibuni mketi. Sasa meza kuu itakuwa imeendelea kusimama ili basi waweze kuonyesha hizo documents. Hiyo ni certificate rasmi kabisa kwa ajili ya tawi letu la Yanga pale bima ya afya. Aha. Safi kabisa. Na hapo kuna katiba, orodha ya wanachama ndio hiyo. Yes, safi kabisa. Watu tumejipanga, wana Yanga tuko very smart.
Naitwa Edson Jeremia Nyasika. Mimi ni katibu wa tawi hili la NHIF Yanga Tanzania na makao makuu yetu ni hapa Dodoma. Tawi hili lilianza tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2022 na hadi sasa tumeweza kusajili wanachama hai 130. Na lengo hasa la kuanzisha tawi hili ni kuweza kuhimiza michezo katika maeneo ya kazi. Sisi ni watumishi wa umma, lakini pamoja na kutumikia wananchi, lakini bado tumeona ni vyema tukajihusisha katika masuala ya michezo, na mara nyingi mida ya jioni huwa tunakutana kufanya mazoezi na kuweza kujenga afya zetu. Tumeanzisha tawi hili lengo hasa likiwa pia ni kuwahamasisha wafanyakazi kutoka katika taasisi mbalimbali kuweza kuanzisha matawi na kuweza kuwa na umoja katika michezo. Michezo ni umoja, amani, upendo na mshikamano. Na tunaendelea pia kuwahimiza matawi mengine pia kuweza kusajili wanachama ili klabu yetu iweze kupata mapato kwa ajili ya kujiendesha, ili kuepukana na kutegemea wafadhili peke yake. Na wakati wanachama tuliopo ambao ni wanachama wa Yanga ni wengi sana, kupitia michango yetu ya kujisajili, michango ya mwaka, tunaweza pia tukachangia pato fulani ambao linaweza kugharamia baadhi ya shughuli za timu yetu ya wananchi, timu ya Yanga. Kauli mbiu yetu ni ubingwa jadi yetu. Ubingwa jadi yetu. Sisi tawi la Yanga NHIF Tanzania tunaweza kujiendesha kupitia michango ya hiari ya wanachama, ambapo tuna mweka hazina wetu. Hata uzinduzi huu tumefanyia michango sisi wenyewe, tumehamasishana, tumeweza kuchangia gharama zote za kufanya uzinduzi wa sherehe hii pamoja na uzinduzi wa tawi hili. Kwa hiyo tunaweza tukahamasisha pia wanachama wengine ili kuweza kuzindua matawi yao na kufanya michango midogo kwa ajili ya kuweza kuendesha matawi yao katika shughuli za kila siku. Tawi hili kwa kuwa mwanzo wake ni taasisi na wanachama ambao sisi tunawasajili ni wale ambao ni wafanyakazi wa taasisi mfuko wa taifa wa bima ya afya. Inakuwa ni rahisi kuweza kuwapata, ni rahisi kuweza kuwatambua, lakini pia ni rahisi kuweza kuwasiliana inapotokea jambo lolote, kwenda kushabikia, labda kuna timu inacheza mkoa fulani. Tumekuwa tukisafiri pia, kama ni siku za weekend tunaenda, kama ni mikoa ya karibu, Morogoro, Singida, Tanga, Moshi, tunakuwa tunasafiri kwenda kuwapa hamasa wachezaji wetu kwa nia ya kupata ushindi. Makao makuu yake ni hapa hapa Dodoma, jiji la Dodoma, Tanzania. Kwa uongozi wa Yanga tunazidi tu kuwasisitiza na kuwaomba Kuweza kutoa hamasa zaidi katika mikoa mbalimbali kuweza kuwa na matawi, kusajili matawi. Baada ya kusajili matawi ni rahisi pia kupata wanachama. Kwa kupitia matawi unakuwa umefikisha ujumbe kwa urahisi zaidi kwa wakazi wananchi walio katika mikoa hiyo, kwa kuwa kutakuwa kuna viongozi ambao wao wataweza kuwa hamasa kwa wananchi wanaoishi huko kuweza kujisajili na kuweza kulipia ada ya wanachama na hatimaye kupata kadi, ili tuweze kuwa na taarifa sahihi ya takwimu ya idadi ya wanachama wa Yanga nchi nzima.
Tambulisho, mimi naitwa Fidelis Steven Shauri Tanga. Kwa taito yangu ya ofisini mimi ni meneja wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya mkoa wa Dodoma. Tawi la Yanga la Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya yani NHIF lilianzishwa rasmi tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2022. Kwa hiyo mgeni rasmi unavyoona hivi, hili tawi tayari lilishaanzishwa na likiwa na wanachama 120. Kwa hiyo ukiangalia kwa kila mtu aliyepata hiki kijitabu hiki chenye kurasa mbili, hapo tulikuwa tumeanza tuna 120, lakini mpaka leo hivi taarifa nilizopata ni kwamba tuko 130, kwa sababu Yanga inashamiri siku hata siku, na hamasa kubwa ndio kwanza tunaanza kuifanya. Na sasa hivi ukijaribu kuangalia 130 tulionao leo out of 693, ina maana tuko asilimia 18, na bado hamasa ndio tunaanza kuwasha moto sasa hivi. Kwa hiyo tuko mikoa 29, NHIF iko kwenye mikoa 29, na kwa maana hiyo tumeshajengeana uwezo wa kwenda kuhamasisha angalau kila mkoa tu ukiwa tu una wanachama kadhaa, tutakuwa tume prosper kabisa. Na wengi bado hawajajiunga, lakini Yanga wanaipenda. Utaona tu hata kimoyomoyo kwamba Yanga akishindwa basi kila mmoja pale ofisini watu wanasononeka. Wachache sana wanafurahia, lakini wengi wanasononeka. Kwa hiyo hiyo inaashiria wazi kabisa kwamba wengi ni wapenzi japo sio wanachama. Sasa wale wapenzi lazima tuwabadilishe wawe wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwenye tawi letu la Yanga.
Na tunaitengeneza value ya club kwamba kadri tunavyosajili wanachama wengi na kuwa na wanachama wengi, thamani ya klabu inakuwa juu. Kwa hiyo watakapokuja wawekezaji wakikuta sisi tuna thamani ya juu, pia watakachowekeza kitakuwa cha juu ambacho kitanufaisha klabu yetu. Kwa idadi mlioitaja na asilimia ambazo mmefika, niwape hongera, mmefanya kazi kwa sababu mpo kazini, lakini pia mmefanya na hili zaidi ya kazi zenu, lakini ni jambo zuri. Niwapongeze mlezi, katibu msaidizi, niwapongeze, kazi ni nzuri, lakini pia niwatie moyo kwamba hii kazi mlioianza mnatakiwa muendelee nayo tena kwa spidi. Sisi tulioanza hili zoezi mwanzoni tulikuwa tunatumia sana makaratasi, lakini sasa hivi mtu akija akisema nielekeze, unaambia jisajili kwenye app, afu kwenye tawi weka tu NHIF. Kwa hiyo mwenyewe kadi zitafikia kwenu, atakuja kuchukulia katika taasisi yenu. Kwa hiyo niwapongeze, ongezeni juhudi, mnaithaminisha klabu, lakini mnasababisha tusirudi tulikotoka. Nadhani hamna mwana Yanga ambaye anafurahia tulikotoka enzi za tukaambiwa bakuli, tuko uwanjani, timu inacheza inapata matokeo ya kusuasua, tunaona watu na makapu wanaweka 1000 moja, japo nyingine tujui zilikuwa zinaenda wapi. Kwa hiyo hatua tuliyofikia ni nzuri sana sana sana. Ile furaha mnayoitarajia, engineer anapenda kusema kwamba usitake kufurahishwa kwa kitu ambacho hujakitengeneza, kwamba furaha inatengenezwa. Basi sisi tuwe chanzo cha kutengeneza hiyo furaha kwa haya ambayo tunayafanya. Kwa hiyo tukipata wanachama wengi zaidi, tutaweza kuchukua wachezaji bora Afrika na tutaweza kuchukua wachezaji bora hata katika bara la Asia pia. Kwa hiyo itatusaidia sisi kupata furaha kutokana na wachezaji ambao tutawapata. Jambo lingine ambalo ni wasisitize, hili ni zoezi, tuko matawi karibia sio yote ya Dodoma, lakini baadhi, na matawi yote tunaendelea na utaratibu. Tuongeze juhudi, tunahitaji kujua klabu yako ina wanachama wangapi. Yanga iko wazi zaidi. Iko wazi zaidi kwa sababu ya hili zoezi ambalo linaendelea, kuliko watu walikuwa wanasema sisi tuko wengi, wale kule nao wanasema wako wengi, mkiulizwa leteni data hamna.
Kila mmoja anazungumzia mdomoni. Kwa hiyo hivi ni vitu halisi ambavyo vitasababisha kuweza kupata ile takwimu sahihi ya klabu gani na mashabiki wengi, lakini pia klabu ifaidike kutokana na wale mashabiki. Ilikuwa ni asubuhi, Engineer Hersi alinitumia ujumbe, si nadhani sijui aliongea na mheshimiwa akiwa anawatakia kila la heri katika uzinduzi huu wa tawi hili la NHIF. Na kama wakati hatujaanza hapa pia niliingia ujumbe akasema angependa kuongea na wanachama kama atakuwa na nafasi tutakapokuwa tumeanza. Kwa hiyo kadi kama tutapata nafasi atapiga, tutamsikiliza na atakachokuwa ameongea na sisi. Kazi yetu ni moja, ni kuhakikisha Yanga inakuwa bingwa kila wakati. Tuna mataji 28 ya kihistoria pamoja na kufurukuta kwa watani zetu, lakini bado tumewaacha mbali. Na nadhani Mungu akitujalia katika hizi mechi 7 zilizosalia, tukiweza kuzipata pointi 3 muhimu katika hizo mechi 7, tutakuwa tumetangaza ubingwa na itakuwa ni ubingwa wetu wa 29. Kwa hiyo hili ni jambo zuri na naamini tunakoendea ni kuzuri. Tuna kikosi bora, tuna wachezaji bora, tuna kocha bora, tuna mashabiki bora, tuna wanachama bora. Kwa hiyo kila kitu tunacho bora.
Daima mbele, huku wanashusha taratibu. Daima mbele, daima mbele, daima mbele. Ubingwa jadi yetu. Thank you so much. Asante sana namna hiyo. Asante sana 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 sana. Thank you.
Mimi ni Emmanuel Chazi, hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.